Kwanza nimetembelea mradi, kazi ya ujenzi wa jengo letu la Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Mkandarasi anayetujengea hapa ni Shirika la Nyumba la Taifa, National Housing NHC, ndo wanaojenga, na hii kazi mpaka sasa imefikia asilimia 74. Kazi inaendelea, tuko nyuma ya muda, lakini kazi inaendelea na tunaisimamia. Sisi viongozi wa wizara wenyewe kila siku tunahakikisha tunafanya ziara ya kukagua maendeleo ya kazi kwenye jengo hili, kwa sababu tayari tuna maelekezo ya Waziri Mkuu kwamba ifikapo Januari tuhamie kwenye majengo mapya ambayo yamejengwa na serikali kwenye mji huu wa serikali Mtumba. Kwa hivyo na sisi tumejiandaa kwa hilo. Nimekuja pia kumkumbusha mkandarasi kwamba kazi iende haraka. Najua kwenda Januari zimebaki siku chache. Haya ni maelekezo ya Waziri Mkuu. Sisi ikifika Januari tunakuja kuingia kwenye jengo. Kwa hiyo kazi kwao kukimbizana, lakini bahati nzuri nimekuta vifaa vyote vimekuja na vingine tumeambiwa vinakuja siku mbili zijazo. Mambo machache ambayo tumezungumza na mkandarasi na sisi viongozi wa wizara tumeyaona kwa haraka haraka. Hili ni jengo la Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Ni kwamba tunataka eneo la mbele la jengo hili la Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo litoe taswira ya wizara inayohusika na michezo, inayohusika na sanaa, inayohusika na utamaduni. Kwa maana hiyo tunayo mapendekezo kwenye eneo la mbele la jengo hili, tufanye mabadiliko machache ili tuweke miundombinu ya michezo. Pamoja na kwamba inaweza isiwe miundombinu ile ya viwango vya kimataifa ama viwango vya mashindano, lakini tuoneshe kwamba hii ni wizara ya michezo. Kwa hivyo kwenye eneo la kulia la jengo hili unapoingia hapa, tunakusudia tufanye majadiliano, tufanye mabadiliko kidogo, tuweke kiwanja cha nyasi bandia kidogo cha mita hata 50 kwa 40 au 60 kwa 40, tutakiweka hapo. Tutakuwa na eneo la kiwanja pia, tutakiweka kiwanja cha netball. Hicho kiwanja cha netball pia wataalamu wanatuambia pia tunaweza tukakitumia pia hata kwa basketball. Kwa hiyo tunataka jengo letu mtu anapoingia tu aanze kuona sasa hii ni Wizara ya Michezo, hii ni Wizara ya Sanaa, hii ni Wizara ya Utamaduni. Bahati nzuri tumewahi, haya maeneo ya mbele yalikuwa ni kwa ajili ya kuweka sehemu za kuegesha magari na sehemu za kuweka bustani. Kwa tunaenda kulijadili, tukikubaliana, tukikamilisha, tutafanya mabadiliko ili mtu anapoingia kwenye jengo letu apate hiyo taswira ya kuwa hii sasa ni wizara inayohusika na michezo. Lakini kwa ujumla wake nimeridhishwa na ubora. National Housing, moja kati ya mambo mazuri ambayo wanayo ni kwenye kujenga kwa ubora. Jengo linajengwa kwa ubora wa hali ya juu, na hiki ni kitu kikubwa na muhimu sana kwenye majengo haya. Lakini pamoja na ubora huo, tunataka kazi iishe haraka, tuhamie Januari kama ambavyo Mheshimiwa Waziri Mkuu ameagiza. Na kuanzia sasa viongozi wa wizara, pamoja na kwamba jengo lina mshauri mwelekezi consultant ambaye ndio anafuatilia, lakini na sisi wizara tunapita kila wakati kuhakikisha kazi inafanyika muda wote. Na kwa kweli tunashukuru tangu tumeanzisha hiyo kampeni nzito ya kufuatilia, mkandarasi amekuwa akifanya kazi hivyo, na mimi niko hapa kumwambia afanye hivyo kwa sababu tuna maelekezo ya Waziri Mkuu na ni lazima yatekelezwe.
Je, unahitaji kukuza biashara yako kwa ushawishi mkubwa na kijanja zaidi kupitia mabango bora na ya kisasa? Isaac Media Dodoma tunakwambia relax. Kazi ya kukutangazia biashara yako kupitia mabango ya kisasa tuachie sisi. Sisi ni wataalamu na wajuzi waliobobea katika utengenezaji wa mabango ya kisasa kabisa kama vile mabango aina ya 3D, 2D, logo za kijanja zaidi, mabango ya kawaida yanayoweza kukaa katika biashara yako na kuvuta wateja kwa ulaini kabisa. Pia tunatoa huduma ya kukutafutia mfanyakazi na kukupa ujuzi bora wa kutangaza biashara yako kwenye mitandao yote ya kijamii kama vile kufanya matangazo ya kulipia mtandaoni, yani sponsored, kwa akaunti yako ya Instagram. Tupigie sasa, tupo tayari kukufanyia kazi yako na kukuhudumia kwa viwango vikubwa ili upate matokeo sahihi. Piga simu kwa namba ya 0762173014 ama cheki nasi kwa akaunti yetu ya Instagram @isaac_mabango_Dodoma. Sisi tupo barabara ya 10 Dodoma mjini, na popote pale huduma zetu zitakufikia kwa uharaka mkubwa. Karibu tukuhudumie.